Na bahati mbaya kama refari asingewabeba beba kama Mata Jonas Mkude, na mpira amepiga mwingi mno. Sasa mpira namna hii mwanangu, tukifanya hivi kwa Afrika Kusini, we washaondoka.
Hadi unamwagika.
Na South kama
Mimi najua kule unaenda.
Naam.
nyumbani tu.
Jana wakati kocha anazungumza, Rulani Mokwena alionekana kuwajua sana Young Africans.
Tamba pande zako, tutambe.
Ni kama akajibu Gamondi, mind game. Baadhi ya wachezaji ambao hawataja, hawatocheza, kila mtu akasema ni mind game, watakuwepo. Wakati squad inatoka ilikutia baridi kama
Hapana. Ndio faida ya kuwa na kikosi kipana. Yaani unamkosa Dr. Aucho, unapata nungu nungu homeboy anakupa kile kile. Yaani unamkosa mtu kama Pacome, anapewa winga kushoto Kennedy Musonda anafanya zile lani kama za Pacome. Si unanielewa? Huyo ndio muda mwafaka ambao Tanzania tunasema Yanga na kikosi kipana ndio hiki hapa. Yaani wachezaji ambao tunaamini ni key player wamekosekana, lakini Mamelodi wametafuta kwa tochi. Yaani kama mtu ambaye atalala na viatu kamuze Mudau. Yaani yule Mudau kuna muda fulani mpaka nikisema na huu umri wake anaweza akazimia hapa
Anaweza akazimia
yule
Benjamin Mkapa.
kabisa.
alikuwa anamfananisha na yao.
Ndo akome. Sasa unamfanisha yao kama yule. Yaani hapandi.
Hawezi kufanana.
Yaani yule beki hapandi.
Hata robo.
Kajikatia kipande chake tu. Yaani nusu ya uwanja kajikatia tu. Kuna muda fulani azikia alikuwa anamfanya vibaya mpaka sema mama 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 huyu anaweza kamuua.
Na kuna mchezaji mmoja kavunjwa nyonga.
Ndio anamtaka Mudau.
Kuna mchezaji kavunjwa nyonga hapa kama nakumbuka.
Nani?
Mudau anatakiwa aende Black Burn msimu ujao.
Sikiliza mdogo wangu. Kuna hapa striker anaitwa Clement Mzize. Marseille ya Ufaransa ilimhitaji. Uongo kweli? Au mimi nakosea?
Kwa sababu
Yaani kumtaji mtu haimaanishi kama ni bora. Kocha anaangalia huyo mchezaji kwenye mbinu zangu anaweza, lakini wewe sasa hivi sokoni, yaani una Mudau, una Yao Kouassi. Mudau ana hata assist moja barani Afrika. Alafu na Yao Kouassi jinsi anavyopanda unaenda nani? Kumri pamoja na unaenda nani?
Sema mwenyewe. Mwalimu, mnaondokaje kwenda South Africa? Inaenda kuwa open game kwa aina hii matokeo ambayo mmeyapata.
Narudia tena. Mechi ambayo nimekwambia sasa hivi mechi iko wazi 50 kwa 50, 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Kwa sababu lakini nakwambia nahisi Mamelodi ndo watu ambao watajuta. Kwa sababu nimekwambia kulingana na wachezaji ambao kiplay amekosekana, lakini Mamelodi umeona utafuta kwa tosi. Sasa tunaenda wachezaji ambao ni wapo. Mimi na uhakika na Watanzania wote wana uhakika Mamelodi biashara yao imeshaishia hapa.
Imeishia hapa.
Asante.
Mpaka muda huu tunazungumza zimechezwa robo finali tatu.
Na nchi imebaki salama kabisa.
Ya kwanza ilichezwa jana hapa Simba akapasuka, ya pili imechezwa leo Kongo Mazembe imetoa sare 0-0, ya tatu hii hapa sare 0.
Sikiliza bwana, sikiliza mdogo wangu.
Ina maana gani?
Jana ilikuwa hamna robo final, ile ni kitchen party.
Ile jana ilikuwa
Mdogo wangu, sikiliza.
Finali leo.
Jana ilikuwa ni kitchen party.
na taifa likatika
Hii hapa ndo kopo ni harusi nimeona mdogo wangu. Na nyinyi tatizo ndio mfanye research. Umeona ile National. Ya National tabia zake katika robo finali. Hajawahi kushinda ugenini.
Asante.
hata siku moja.
Ndani ya miaka 4. Si unanielewa? Kaja kumfunga Simba.
Karata yake kwao.
Unaelewa? Simba ndo timu imeweka rekodi mpaka sasa hivi.
Kausha rungu.
Timu imefungwa nyumbani kwake robo finali.
Asante.
Na bahati mbaya nisema hii Simba ndio mbovu kuliko Simba yoyote duniani.
Yeah.
Na kazi ya timu 8, timu dhaifu ni Simba.
Na mkakataa
Umeona pale? Yaani hebu nikupe mfano mdogo, unaweza kuelewa. Yaani ukichukua watu watatu, National, ukamchukua Young Africa na Simba, si ndio? Yaani tukitengeneze kiligi chao. National wamecheza na Yanga hapa Benjamin Mkapa. Bila bila.
bila bila.
National point moja. Uongo kweli? National akatoka hapa akaenda kukutana kule na Yanga akapata point, akashinda 3 point 4, si ndio? National akakutana na Simba akampiga chuma moja point 9. Yanga amekutana na National Benjamin Mkapa point moja. Yanga akakutana na Simba point 4, si ndio? Aya, kati ya Simba na Yanga na National, nani wa kwanza? Wa kwanza ni National, sio? Wa pili ni Yanga, si ndio? Watatu na usiogope.
Dunduka.
Mimi naogopa na nini? Tuje hapa mwalimu, nyie mnasema alhamdulillah kupata sare nyumbani, lakini pia hivyo hivyo kwa Mamelodi wanasema Pretoria kule hamtoki.
Sikiliza.
Ahali amekufa 5 Pretoria kwa uchungu kabisa.
Sikiliza, sikia.
Ni Al Ahly sio Yanga.
Masikia.
Ukisema ni Yanga ni kitu kingine.
Pretoria alikufa 5, alikufa mwaka 2000 na gani? 2020. Au unafanya research? Gani mdogo wangu?
24.
20 ukajiulize 23 alifunga ngapi?
20 24.
22 alifunga ngapi? Na 24 alifunga ngapi? Kaka hakuna, yani ubovu wa Mamelodi akiwa nyumbani ndo mbovu tongea miaka minne yote kuliko ugenini.
Kuliko ugenini. Asante.
Ndo hatari. Pyramid alifungwa nyumbani kwake, au sasahau International Cairo. Lakini ilivyokuwa Afrika Kusini Pretoria bila bila. Hauna sasa wewe. Amekutana na Mazembe hapa juzi hapa. Mazembe mpaka National Mamelodi wanapewa penalti ya mchongo. Uongo kweli? Mamelodi kuliko sehemu yoyote.
Asante.
Kwa sisi tuna uhakika sisi hapa. Na vifaa vinakuja.
Ndio.
Si tupo hapa mwanangu.
Litakuwa balaa.
Ndugu yako Kisugu amesema tarehe 7 wanaenda airport kuwashangilia machampioni, wanarudi na ubingwa, wamefika hatua ya nusu
24.
20 ukajiulize 23 alifunga ngapi?
20 24.
22 alifunga ngapi?
Na 24 alifunga kaka, hakuna yani ubovu wa Mamelodi akiwa nyumbani ndo mbovu tongea miaka minne yote kuliko ugenini.
Bovu kuliko ugenini. Asante.
Ndo hatari. Pyramid alifungwa nyumbani kwake, au sasahau International Cairo. Lakini alivyokuwa Afrika Kusini Pretoria bila bila. Hauna sasa wewe. Amekutana na Mazembe hapa juzi hapa. Mazembe mpaka National Mamelodi wanapewa penalti ya mchongo. Uongo kweli? Mamelodi kuliko sehemu yoyote.
Asante.
Kwa sisi tuna uhakika sisi hapa. Na vifaa vinakuja.
Ndio.
Si tupo hapa mwanangu.
Ndugu yako Kisugu amesema tarehe 7 wanaenda airport kuwashangilia machampioni, wanarudi na ubingwa. Wamefika hatua ya nusu.